Safari hii kuna mtu anaenda kuachilia.
This time round, someone is going to be released.
Kuna mtu anaenda kukuachilia.
Somebody is going to be released. The one that was holding you is going to release you.
Aliyekushikilia anaenda kukuachilia.
The one that oppressed you is going to release you.
Aliyekukandamiza anaenda kukuachia. Sema oye!
Oh, yeah.
Biblia inasema Yesu alipokuwa amebatizwa naye anaomba.
The Bible says, when Jesus was baptized and he was praying,
Alipobatizwa nini kilitokea?
when he was baptized, what happened?
Yohana alimwambia,
John said unto him,
si vema wewe nikubatize mimi.
it is not good for me to baptize you.
Mimi nastahili kubatizwa na wewe.
I'm supposed to be baptized by you,
Maana siruhusiwi hata kufungua gidamu za viatu vyako.
because I'm not even allowed to untie the laces of your shoe.
Yesu akamwambia Yohana, ya kupasa sasa kufanya
Jesus said to John, it is fitting to be done so
ili kuyatimiza maandiko yote yalivyonena.
in order to fulfill what the scripture said.
Manake anamwambia, nafanya hivi kulingana na ninavyoelewa,
That means he said, I'm doing this according to my understanding, not as per your wish.
sio unavyotaka. Ninafanya ninachoelewa,
I'm doing what I understand.
wewe nibatize.
You baptize me.
Akasema kwa sababu ya hilo nakubatiza.
He said, because of that, I am baptizing you.
Siku nyingine Yesu akiwa kwenye ufuko amefundisha kwenye mtumbwi wa Petro.
Another day, Jesus was by the seaside. He taught by the Peter's boat.
Baadaye akamwambia Petro,
Later on, he said to Peter,
haya chukua nyavu yako nenda kilindini.
take your nets and go to the deep.
Petro akamwambia, tumevua usiku kucha hamna samaki.
Peter said, we've fished all night long. There's no fish.
Yesu akanyamaza.
Jesus was silent.
Akabadilisha usemi.
He changed his speech.
Akamwambia, kwa neno lako ngoja niende.
He said, by your word, let me go.
Ukifanya ulichoelewa
When you do what you understand, you get what you've understood.
unapata hicho ulichoelewa. Kwa hiyo sisi tunahitaji kwenda kusoma vizuri nilichosema.
We need to go and read well what we've been taught.
Petro alirudi na samaki mpaka akaita na wenzake wamsaidie.
Peter came back with fish and even sought help.
Gideon akaua adui zake kwa watu 300.
Gideon slain his enemy by 300 people.
Ibrahim akapokea baraka za kuwa baba wa imani
Abraham, he received the blessing to be the father of faith through what he understood.
kupitia alichoelewa. Kaa kwenye nafasi yako, elewa nilichosema.
Stand to your position. Understand what I've said.
Jumapili njoo na maombi yako, tusimame mbele za Bwana, halafu subiri kinachoenda kutokea.
And Sunday, come with your prayers. Let us stand before the Lord. And you wait for the answer.